Nilifanya kazi ya kina mama, nikapewa nafasi na nimelindwa sana na mama anaitwa Profesa Wanjiku Kabira na Jane Kiano. Hao ndio walinifundisha maswala ya kina mama ni ya muhimu, na mama unapomjenga umejenga familia, umejenga taifa. Kwa hivyo nilijifunza kutoka kwao. Ni kwamba yeye alinishikilia akaniweka katika National Council of Women of Kenya, akaniajiri kuwa programs officer. Naye Mungu akatujalia tukapata pesa kwa the African Women Fund, tukapata ingine kutoka UNIFEM wakati huo, wakati wa Mama Nyaranzai, na ikaweza kusaidia. Sasa kutoka hapo nilipomalizana, alafu Wanjiku Kabira akanipatia tena kazi. Wakati huo ndio tuko katika mchaka mchaka wa katiba 2005.
2013.
Sasa Wanjiku akanipatia kazi ingine pale Collaborative Center for Gender and Development. Tukakutana tena na mwalimu wangu alikuwa anatufundisha kule Vokoli, Mwalimu Masheti, akawa mkubwa wetu, na mama anaitwa Wambui Kanyi, wakatufundisha hapo. Tukashikana na kina Daisy Amdany, tukakuja Women's Political Alliance, tukakuja hadi tukafika sasa mahali nikaingia the League of Kenya Women Voters, tukiwa na kina Alice Wahome na wengine, na sasa nikaingia siasa. Kuniingiza siasa sasa ni mzee Michuki.